Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usipite hii Muislam, nimekuletea taarifa leo muhimu sana katika maisha yako kuweza kuitambua. Pamoja na kwamba Uislamu ni dini tukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Qur'ani kuwa ni kitabu chetu ambacho tunaweza kitumia katika maisha yetu kama mfumo na sehemu ya mwongozo. Unaona hiki kitabu nilichokishika mkononi mwangu, hiki wengine wanakiita Qur'ani. Hichi kitabu kwa mtu asiyefahamu, kikitizama kwa haraka unaweza kusema ni Qur'an, lakini wallahi thumma wallahi, ndugu yangu Muislam, hii si Qur'ani. Hii siyo Qur'ani. Hichi ni kitabu kimetungwa na wazungu kwa lengo la kuharibu jamii ya Waislamu na hasa kuharibu wale ambao hawasomi dini, wale ambao hawataki kujifunza Qur'ani, hawataki kuwasomesha watoto wao juu ya Qur'ani tukufu. Sasa hichi kitabu kimetungwa na makufari kwa lengo kubwa haswa ni kwa ajili ya kuharibu jamii ya Kiislamu. Mafundisho yaliyomo humu si mafundisho sahihi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwanza itizame, imeandikwa Al-Furqanul Haq, the true Furqan, wakiwa na maana ya Kiswahili Furqani ya kweli. Ukifungua paragrafu zake kama hivyo zilivyo, imeandikwa katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza. Angalia, ina sura 77. Sura ya kwanza inaitwa Suratul Basmala. Haya nikwambie, wewe unafahamu kwenye Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Basmala. Basmala tunavyoelewa sisi maana yake ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa hii imeandikwa ni Suratul Basmala. Suratul Basmala hii yenyewe wameitengeneza ina aya 7. Tizama hii sura yenyewe inavyoanza, bismillah yake kwanza, Bismillah kalimati ruhi la ilahi alwahidil awhad, ndio bismillah yake ilivyo. Kuna sura inaitwa Suratul Fatiha. Sote tunafahamu Suratul Fatiha inaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ila akhir sura. Tizama sura hii, wao walioita Suratul Fatiha katika hichi kitabu chao wanasema bismil abil kalimatu ruhi la ilahi alwahidil awhad huwa alfurqanu alhaq tauhidi faballighuhu lidhdallina min ibadina walinnasi kafatan wala takhsha alqauma almu'tadin. Angalia ndugu yangu Muislamu, nakutahadharisha na nakwambia hakikisha unajisomea Qur'ani, unafundisha jamii yako Qur'ani, unafundisha watoto wako Qur'ani. Tumia gharama zako katika maisha yako kuhakikisha Qur'ani inaenea katika jamii, kwa sababu balaa lililopo kwa sasa hivi ni balaa kubwa kuliko unaofikiria. Kuna sura hii ni sura ya pili inaitwa Suratul Mahabba. Wewe unajua katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Mahabba, lakini hii wametengeneza inaitwa Suratul Mahabba. Ya ahla al-baghdha'a min ibadina adh-dhalin isma'u wa'u innal mahabbata sunnatuna falau nataqatum bi alsinati al-alamin wa ballighihi al-balighat wal-i'jaz wama takallamtum 'anil mahabbati fakalamukum laghwa wa khairu lakum law yabqaytum swamitaini. Emtizama swamitin. Emtizama wameandika hii ni Furqani Fiqh. Hii sura inaitwa Suratul Mahabba, ikieleza kwamba msingi mkubwa eti Waislamu sisi ni masuala ya mapenzi. Hizi sura ziko 77, siwezi kuna nini zote. Kuna Suratul Sulbi. Hii Suratul Sulbi ni sura ambayo inathibitishwa kusulubiwa kwa Nabii Isa alayhi salam, ambapo katika Qur'ani yetu sisi imekataa. Kuna Suratu Ar-Ruh, lakini kadhalika sura ya mwisho katika sura hizi 77 ni sura wao wanaita Suratu Zaidi, Suratul Khatima. Hebu itizame hii Furqani jinsi ilivyo. Kwa mtu ambaye hajasoma dini, hajaisoma Qur'ani, hebu piga mahesabu, umefika barabarani, unatembea zako, ukaikuta katikati ya barabara hii, tizama barabarani, katikati ya barabara ukaikuta namna hii hapa. Ukiangalia kwanza unaweza kusema bismillah, ukabusu ukaamini ni Qur'ani tukufu na ukaihifadhi tena bila udhu huwezi kuishika, lakini kumbe hizi ni fikra ambazo Mayahudi wamezitengeneza kwa ajili ya kutuharibia Uislamu. Inshallah, mimi ninachokuomba ndugu yangu Muislamu ambaye unanifuatilia, lakini pia na wewe ambaye sio Muislamu, ujue kabisa Uislamu ni dini ya haki, that's why inapigwa vita kwa kiwango kikubwa sana. Kila mtu anataka kuiharibu, kila kufari anataka kuiharibu, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki. Karibuni katika Uislamu, katika dini sahihi. Ina kitabu kimoja cha Qur'ani ambacho ni fasaha, hakijawahi kuharibiwa hata mara moja. Na ndio maana yaliyokusanywa yote humu hakuna details zinazohusu Qur'ani tukufu, yote humu ni maneno ya kutunga. Lakini Qur'ani hawajaweka, kwa sababu Qur'ani huwezi kuacha kuchukua hata aya ya Qur'ani ukaivuruga, hutoweza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna nahnu nazzalna wa inna nahnu lahafidhun, sisi ndio tumeishusha hiyo Qur'ani Na sisi ndio tunaiweza kuihifadhi Qur'an, haiwezi kuharibiwa. Wameshindwa kuharibu, wametunga sasa kitabu kingine wakakifananisha na kitabu cha Qur'ani, wanakiita Al-Furqanul Haq. Inshallah naandaa muda si mrefu kukujia utaratibu utakaye kuonyesha ni akina nani waliotunga kitabu hiki, wako wapi, malengo yao hasa ni kitu gani, mpaka majina yao kwenye mitandao yao, mpaka vitabu vingine walivyotunga mbali na hivi hapa nitakwambia. Lakini kadhalika ukae attention kunisikiliza katika topic inayokuja, nitakusomea baadhi ya aya zilizomo humu na maana zake ambazo zenyewe ni hatari zaidi katika maisha ya sisi Waislamu. Nikuombe kama unanifuatilia kupitia TikTok na kwamba ni follow hapo, alafu kisha share clip hii Waislamu wote wafahamu. Na kama unanifuatilia kupitia YouTube, hakikisha una subscribe hii channel ambayo imerusha tukio hili, ili mradi jamii ipate kuelewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.